Katibu, tuendelee.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kwa mwaka wa fedha 2020/21 2022.
Basi tunaingia sasa, waheshimiwa wabunge, kama alivyosema katibu wetu, ambapo tunaenda kuwaombeni waheshimiwa wabunge mkubali mapendekezo ya makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano. Kwa hiyo moja kwa moja nimuite Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Selemani Said Jafo. Mheshimiwa Jafo, hongera sana, karibu makao mapya, karibu sana.
Mheshimiwa Spika, baada ya bunge lako tukufu kupokea taarifa ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba, Sheria kuhusu mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais kwa mwaka fedha 2021 na malengo ya ofisi kwa mwaka fedha 21/22, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa likubali kupokea, kujadilia na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Makamu wa Rais kwa mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yangu hii yote ingie katika Hansard za Bunge kama nilivyowasilisha mezani. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka tele kwa kuendelea kunijalia afya njema na kuniwezesha kuwasilisha hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kwa mwaka fedha 21/22 mbele ya bunge lako tukufu. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuonesha imani yake kubwa kwangu kuniteua kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Makamu wa Rais kwenye dhamana ya Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa napenda kutumia fursa hii kutoa pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawe Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yangu Job Ndugai, na familia ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na Watanzania wote kwa kuondokewa na mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, msiba huu ni pigo kubwa kwa taifa letu kutokana na uongozi wake mahiri, uchapakazi na uzalendo uliotukuka kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu ampumzishe marehemu wetu mahala pema peponi. Amin. Aidha, napenda kutoa pole kwa taifa kwa kuondokewa na viongozi wakuu, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na Balozi Mhandisi John Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Mheshimiwa Spika, vile vile napenda kutoa pole kwako binafsi Spika wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na familia ya marehemu kwa kifo cha kuondokewa na Mheshimiwa Atashasta Nditiye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Muhambwe na Martha Umbulla aliyekuwa mbunge wa viti maalum. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Mheshimiwa Spika, kwa dhati naomba kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa taifa letu. Aidha, nampongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isidore Mpango kuteuliwa kuwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile napenda kutoa pongezi kwa Balozi Hussein Katanga kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi na waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wote walioteuliwa kwa nafasi mbalimbali za uongozi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ninapenda kupongeza kwa dhati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa anayofanya ya kuenzi na kudumisha muungano wetu. Mheshimiwa Spika, kipekee nishukuru sana Mheshimiwa Dr. Philip Isidore Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake na maelekezo aliyotupa katika kusimamia masuala ya muungano na uhifadhi wa mazingira. Uongozi wake thabiti umedhihirisha na matokeo ya kazi aliyofanya na kudumisha muungano wetu pamoja na kuhifadhi mazingira na kusimamia mazingira nchini. Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hotuba yake nzuri ambayo imetoa mwelekeo wa kisera katika utekelezaji wa shughuli za serikali kwa kipindi cha mwaka wa fedha 21/22. Aidha, ninampongeza kwa uongozi wake thabiti katika kusimamia shughuli za serikali ndani na nje ya bunge letu tukufu. Vile vile nawashukuru waheshimiwa mawaziri wote kwa ushirikiano walionipa katika utekelezaji wa majukumu ya kusimamia shughuli zangu za muungano na mazingira. Mheshimiwa Spika, ninapenda kutoa shukrani na mapongezi za dhati kwa bunge lako tukufu kwa kazi nzuri unayoifanya katika kipindi chote cha uongozi wako. Aidha, ninakupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Spika Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuliongoza bunge letu kwa heshima na busara kubwa. Nikupongeze sana sana Mheshimiwa Spika kwa hiyo kwa dhati ya moyo wangu. Mheshimiwa Spika, aidha napenda kumpongeza Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika pamoja na wenyeviti wote wa kamati za Bunge kwa kulisaidia kuliongoza bunge letu tukufu kwa weledi na uadilifu mkubwa. Mheshimiwa Spika, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge ya Viwanda na Biashara pamoja na Mheshimiwa David Kihenzile na kaimu mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria Mheshimiwa Najma Murtaza Giga pamoja na waheshimiwa wajumbe wa kamati wote ambao kwa pamoja wamepokea na kuijadili kuipitisha taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka fedha 2021 na makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Makamu wa Rais kwa mwaka fedha 21/22. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya ya utangulizi, sasa ninaomba kutoa taarifa ya utekelezaji wa kazi za ofisi ya Makamu wa Rais kwa kipindi cha mwaka fedha 2021 na malengo ya mwaka fedha 21/22. Mapitio na utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka fedha 2021. Mheshimiwa Spika, ofisi imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Mpango wa Taifa wa Maendeleo ya miaka mitano 2021 25 26, Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 mpaka 2025, Sera ya Taifa ya Mazingira ya mwaka fedha ya mwaka 1997, Sheria ya Usimamizi wa Mazingira ya mwaka 2004, Ajenda ya Maendeleo ya Afrika 2063, Malengo ya Maendeleo Endelevu 2030 na maelekezo na miongozo mbalimbali yaliyotolewa na viongozi wakuu wa nchi hii. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Makamu wa Rais ina mafungu mawili ya kibajeti ambayo ni fungu 26 kwa ajili ya ofisi binafsi ya Makamu wa Rais na fungu 31 kwa ajili ya ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021 jumla ya shilingi bilioni 8 759 milioni 165 ziliidhinishwa kwa ajili ya fungu 26. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 7 734 milioni 965 elfu zilikuwa kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 1 24 milioni 226 elfu zilikuwa kwa mishahara. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa fungu 31 shilingi bilioni 19 230 milioni 964 elfu ziliidhinishwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 11 581 milioni 534 elfu zilikuwa ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 7 649 430 elfu zilikuwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia tarehe 31 Machi 2021 jumla shilingi bilioni 7 251 milioni 890 na 892 na senti 63 zilipokelewa kwa ajili ya kutekeleza majukumu yaliyoko chini ya fungu 26. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 6 501 milioni 79 na 893 zilizopokelewa kwa ajili ya matumizi mengineyo sawa na asilimia 84 ya fedha ya matumizi mengineyo zilizoidhinishwa na shilingi milioni 750 811 elfu kwa ajili ya mishahara sawa na asilimia 73.3 ya fedha za mishahara zilizoidhinishwa. Mheshimiwa Spika, hadi Machi 31 2021 fungu 31 lilipokea jumla ya shilingi bilioni 9 957 milioni 762 na 762 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Mchanganuo wa fedha hizo ni kama ifuatavyo: shilingi bilioni 3 368 milioni 924 na 620 kwa ajili ya matumizi mengineyo sawa na asilimia 68.7 ya fedha za matumizi mengineyo zilizoidhinishwa. Shilingi bilioni 2 74 364 na 775 mishahara ya watumishi wa Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira na Usimamizi wa Mazingira zilizopokelewa sawa na asilimia 58.4 ya fedha zilizoidhinishwa, na shilingi bilioni 1 194 milioni 99,525 ni mishahara ya watumishi wa ofisi ya Makamu wa Rais sawa na asilimia 64 ya fedha za mishahara iliyoidhinishwa. Aidha, shilingi bilioni 2 510 milioni 372,422 zilipokelewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo sawa na asilimia 35.6 ya fedha za maendeleo zilizoidhinishwa. Mheshimiwa Spika, tarehe 26 Aprili mwaka 2021 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeadhimisha miaka 57 tangu kuanzishwa kuasisiwa kwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Muungano umetupatia mafanikio lukuki katika nyanja za kijamii, kiuchumi, kisiasa ambayo yameendelea kunufaisha wananchi wa pande zote mbili za muungano kwa kuwapa fursa za kuishi kwa amani, kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano huu adimu na adhimu umeendelea kudumu na kimsingi umekuwa ndiyo nyenzo muhimu ya utambulisho, amani, upendo, umoja na mshikamano wa taifa letu. Hivyo Kuunda, kudumisha na kuenzi ni jukumu la kwetu sisi sote. Mheshimiwa Spika, kwa masuala ya muungano, ofisi iliratibu kikao cha kusaini hati 5 za makubaliano ya kuondoa hoja za muungano zilizopatiwa ufumbuzi kwenye orodha ya hoja za muungano kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano Ikulu Dar es Salaam tarehe 17 Oktoba mwaka 2020. Hoja zilizosainiwa ni ushirikishwaji wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenye masuala ya kimataifa na kikanda, ushiriki wa Zanzibar katika majumuiya ya Afrika Mashariki, gharama za kushusha mizigo bandari ya Dar es Salaam kwa mizigo inayotoka Zanzibar, ufuatiliaji na uchimbaji wa mafuta ya gesi asili na utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja ni SMT na SMZ ya kushughulikia masuala ya muungano. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo pande zote mbili za muungano ambayo inawanufaisha wananchi kwa kuongeza kipato, kutoa ajira za muda, kuboresha elimu, kuboresha huduma za kijamii ikiwemo maji, afya, miundombinu. Miradi hiyo ni pamoja na mfuko wa maendeleo ya jamii yani TASAF, miradi ya kuongeza tija ya uzalishaji wa zao la mpunga, miradi ya udhibiti wa uvuvi na maendeleo shirikishi kusini magharibi ya bahari ya Hindi, mpango wa kurasimisha rasilimali za biashara Tanzania ni UKURABITA, mpango wa kupanua usikivu wa shirika la utangazaji Tanzania, mkakati wa kudhibiti sumu kuvu Tanzania na mradi wa kurekebisha ardhi iliyoharibika na kuongeza usalama wa chakula katika maeneo kame ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka mitano 2015 mpaka 2020 ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, mazungumzo ya kwanza katika mzunguko wa kwanza ulipangwa kiasi cha shilingi trilioni 1 87 bilioni 960 milioni 454 na 968 kwa Tanzania bara na shilingi bilioni 15 907 milioni 907 elfu na 9 kwa Zanzibar. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1 79 bilioni 227 elfu 845 na 129 na 129 zilikuwa Tanzania bara na shilingi bilioni 44 931 869 elfu na 941 zilitumika Zanzibar. Programu ya TASAF 3 ilitekelezwa katika halmashauri 159 Tanzania bara na halmashauri zote za Zanzibar. Programu hii imekuwa na mafanikio makubwa kwa wananchi wa pande zote mbili za muungano, ambapo ruzuku ilitolewa kwa walengwa waliokusudiwa kupata mahitaji ya msingi yakiwemo chakula, mahitaji ya shule, watoto na miradi midogo midogo iliyoongezea kipato. Mheshimiwa Spika, mpango wa kunusuru kaya maskini awamu ya tatu mzunguko wa pili ilizinduliwa mwezi Februari 2020 na utagharimu takriban shilingi trilioni 2.023. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1.919 zitatumika Tanzania bara na shilingi bilioni 112.9 zitatumika Zanzibar. Mheshimiwa Spika, mradi wa kuongeza tija za uzalishaji wa zao la mpunga uliotekelezwa kwa miaka mitano 2015 mpaka 2020 kwa dola za Kimarekani shilingi milioni 200 milioni 209, ambapo Tanzania bara ilipangiwa dola za Kimarekani milioni 16.5 na kwa upande wa Zanzibar dola za Kimarekani milioni 6.4. Lengo la mradi lilikuwa ni kuongeza uzalishaji wa mpunga ili kukidhi mahitaji ya ndani na kuongeza wigo wa mauzo nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, mradi wa udhibiti wa uvuvi na maendeleo shirikishi kusini magharibi mwa bahari ya Hindi unatekelezwa katika maeneo ya pwani ya bahari ya Hindi kwa upande wa Tanzania bara na katika wilaya zote za Zanzibar, ambapo pamoja na ukanda wa uchumi wa bahari kuu kwa kipindi chote cha 2005 2021. Lengo kuu la mradi huu ni kuimarisha usimamizi madhubuti wa uvuvi katika ngazi ya kikanda, kimataifa na kijamii. Mradi umefadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia mkopo nafuu wa dola za Kimarekani milioni 36. Mradi umefanikiwa kuanzishwa kwa mfumo wa ukusanyaji wa uhifadhi wa takwimu za uvuvi na mtandao wake kwa ajili ya wananchi kujipatia taarifa za uvuvi kwa muda husika, kupatikana kwa mpango mkuu wa miaka 15 wa usimamizi na uendelevu wa uvuvi na udhamini wa masomo ya wanafunzi katika ngazi ya udhamili na uzamivu katika fani ya uvuvi, ambapo jumla ya wanafunzi watano ngazi ya uzamili masters na wanafunzi watatu katika ngazi ya uzamivu wamenufaika na mpango huu. Mheshimiwa Spika, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara Tanzania MKURABITA umetekeleza shughuli za urasimishaji Tanzania bara na Zanzibar katika kipindi cha miaka mitano. Mradi huu ulipangiwa kiasi cha shilingi bilioni 14 487 milioni 477 elfu na 54 kwa upande wa Tanzania bara na shilingi bilioni 1 50 milioni 431 451 elfu kwa upande wa Zanzibar.
Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 5 9 milioni 846,215 zimetumika Tanzania bara na shilingi milioni 556 390,250 zimetumika Zanzibar. Mheshimiwa Spika, Mkulabita umekuwa na faida kubwa kwa wananchi kwani umeweza kurasimisha rasilimali na biashara zilizomilikiwa na kutumia kupata mahitaji ya mkopo, hatimaye kuongeza kipato, kuongeza pato la taifa kutokana na ongezeka la kuongeza shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, kuongezeka kwa kiwango cha kulipa kwa walipa kodi na kutumia ardhi bora, kuimarisha kwa utawala bora kutokana na kuboresha mifumo ya kisheria na kitaasisi ambayo itarahisisha upatikanaji wa huduma kwa wananchi na viwanda vidogo vya kusindika mazao kuanzishwa katika maeneo ya vijiji baada ya wakulima kurahisishwa ardhi kujengewa uwezo. Mheshimiwa Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia inafadhili mpango wa kupanua usikivu wa shirika la utangazaji TBC, ambapo katika bajeti ya maendeleo TBC imekuwa ikipatiwa fedha za serikali kwa ajili ya upanuzi wa usikivu wa redio. Katika kipindi cha miaka mitano 2015 mpaka 20, mpango huu umetumia shilingi bilioni 5 243 milioni kwa upande wa Tanzania bara na shilingi milioni 375 kwa upande wa Zanzibar. Mpango huu umewezesha wananchi kuhabarishwa na kuelimishwa na kuburudishwa kupitia vipindi vinavyoandaliwa kwa weledi. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na Muungano inatekeleza miradi wa kurejesha ardhi iliyoharibiwa na kuongeza usalama kwa chakula katika maeneo kame ya Tanzania wenye thamani ya dola za Kimarekani shilingi dola za Kimarekani milioni 7.156 na kutekelezwa katika kipindi cha mwaka 2017 mpaka 2022. Maeneo ya utekelezaji wa mradi huu kwa Tanzania bara ni Dodoma, Tabora, Singida, Mwanza. Kwa upande wa Zanzibar, mradi unatekelezwa katika wilaya ya Micheweni Kaskazini na Pemba. Mheshimiwa Spika, serikali zote mbili zimeweka utaratibu wa vikao vya kisekta vya ushirikiano kwa wizara na idara na taasisi za Muungano. Lengo la kufanya vikao hivyo ni kuimarisha ushirikiano kwa manufaa ya Watanzania. Vikao hivyo vimekuwa vikijadili masuala ya kisekta kwa kubadilishana ujuzi, utaalamu na uzoefu kupitia mfumo wa masuala ya kisera na ushiriki katika masuala ya kimataifa. Aidha, katika kipindi hiki vimefanyika vikao 10 vya ushirikiano baina ya wizara, idara na taasisi zisizo za muungano zinazoshabiana kimajukumu. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais imeendelea kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa faida zinazotokana na muungano kupitia vyombo vya habari ikiwemo radio, televisheni, magazeti, mitandao ya kijamii la ofisi wa pamoja kuhusu mfuko wa kuchochea. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2021 ofisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo imetekeleza mpya ya mazingira 2024. Ofisi imefanya mapitio ya mpango kazi wa hifadhi ya mazingira wa mwaka 2013-2018 na kuandaa mpango kazi mpya wa taifa wa hifadhi ya mazingira wa mwaka 2021-2026. Ofisi imekamilisha mapitio ya kanuni kwa ajili ya wataalamu wa mazingira za mwaka 2005. Lengo la mapitio haya ni kuongeza ufanisi na tija katika mchakato wa tathmini ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Yani, ofisi imeendelea na jitihada ya kupunguza matumizi ya mkaa unaotokana na miti na kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala ikiwemo pamoja na matumizi ya gesi, mkaa mbadala, umeme na biogas. Ofisi kwa kushirikiana na wadau imeandaa kanuni za hifadhi ya maeneo lindwa nchini ili kusimamia maeneo ambayo yatakuwa yakitangazwa kuwa ni maeneo lindwa na nyeti. Mheshimiwa Spika, kufuatia tamko la serikali la kupiga marufuku uzalishaji, uingizaji na uuzaji na usambazaji na usafirishaji nje ya nchi na utumiaji wa mifuko ya plastiki nchini kuanzia tarehe 1 Juni 2019, katika mwaka wa fedha 2021, ofisi kwa kushirikiana na shirika la viwango Tanzania TBS imeandaa viwango vya ubora kwa mifuko mbadala ya plastiki aina ya non-woven ambayo itasaidia udhibiti ubora wa mifuko hiyo. Viwango hivyo vimesambazwa kwa viwanda 30 wa usambazaji wa mifuko hiyo. Mheshimiwa Spika, ofisi imeendelea kuratibu shughuli mabadiliko ya tabia nchi uliopo chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi. Shughuli zilizofanyika ni pamoja na benki ya CRDB ambayo imepewa ithibati katika mfuko huo kuandaa programu ya kujenga uwezo wa sekta ya kilimo, kuandaa miradi ya kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Programu hii ina thamani ya dola za Marekani 610,500.
Na utekelezaji wake utaanza katika kipindi cha mwaka wa fedha huu 2021 21/22. Mheshimiwa Spika, ofisi kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kuratibu utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya upandaji na utunzaji wa miti inayotekeleza kila halmashauri ya wilaya kutenga, inaelekeza kila halmashauri ya wilaya kutenga maeneo ya kupanda miti milioni 1.5 kila mwaka. Katika kipindi cha mwaka 19-20 hadi idadi ya miti iliyopandwa ni milioni 1 milioni 197 623,843 na iliyostawi ni milioni 129 282,897 sawa na asilimia 80.6. Napenda kuchukua fursa hii kuzitaka halmashauri zote nchini ambazo hazijatimiza lengo hili kuhakikisha zinachukua hatua za makusudi kufikia azima hii katika mwaka ujao. Mheshimiwa Spika, ofisi imeendelea kuratibu utekelezaji wa kampeni ya kuifanya Dodoma kuwa kijani. Katika kipindi hiki takriban miche 71,782 ilipandwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma. Ofisi imeendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu uhifadhi na usimamizi wa mazingira kupitia njia mbalimbali ikiwa pamoja na vyombo vya habari, maadhimisho mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, ziara ya viongozi, semina za wabunge wa kamati ya bunge ya viwanda, biashara na mazingira na mashindano ya insha kwa wanafunzi. Mheshimiwa Spika, maadhimisho ya shughuli ya mazingira duniani. Mheshimiwa Spika, ifikapo tarehe 5 Juni kila mwaka dunia inaadhimisha siku ya mazingira duniani. Kwa mwaka 2021 maadhimisho hayo kitaifa yatafanyika nchini kimataifa yatafanyika nchini Pakistani na kauli mbiu itakuwa kuongoa mfumo ikolojia. Kitaifa maadhimisho hayo yatafanyika mkoani Dodoma na kauli mbiu kitaifa itakuwa tutumie nishati mbadala kuongoa mfumo ikolojia. Mheshimiwa Spika, ofisi imeanza kuandaa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambayo kilele chake itakuwa ni tarehe 5 Juni 2021. Kupitia maadhimisho hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Serikali atazindua kampeni kabambe ya hifadhi na usafi wa mazingira. Lengo la kampeni hiyo ni kuongeza nguvu katika kuwaleta pamoja wadau wote na wananchi katika masuala ya hifadhi na usafi wa mazingira. Kampeni hiyo itakuwa na tuzo maalum kwa taasisi, makundi na mtu mmoja mmoja watakaoshinda katika vigezo mbalimbali vya kuhifadhi na usafi wa mazingira. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021, ofisi imeendelea kuratibu utekelezaji wa sheria ya usimamizi mazingira wa mwaka 2004 katika mamlaka ya serikali za mitaa. Katika kipindi hiki maafisa mazingira 48 kutoka serikali za mikoa na halmashauri za Lindi, Mtwara, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi na Ruvuma walipatiwa mafunzo mbalimbali kuhusu hifadhi ya mazingira, hususan tathmini ya athari kwa mazingira kimkakati. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021, ofisi imepitia taarifa ya tathmini ya mazingira kimkakati kuhusu mradi wa uzalishaji wa umeme wa maji ya Kihonge katika mto Ruhuhu mkoani Ruvuma na Njombe na kutoa kibali cha utekelezaji wake, yani Sea Approval Notice. Aidha, ofisi imeendelea kufuatilia utekelezaji wa mpango wa usimamizi wa mazingira ya tathmini za mazingira kimkakati zilizopitishwa. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021, ofisi imeendelea kutekeleza mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kupitia mfumo wa ikolojia ambapo kiasi cha shilingi bilioni 1.380 milioni kilitumika. Kazi zilizotekelezwa ni pamoja na kuandaa mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa taarifa za elimu kuhusu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuandaa mpango wa matumizi ya ardhi katika miji 14, vijiji 14 katika wilaya ya Simanjiro, Kishapu, Mpwapwa na Mvomero na kuanzisha vitalu vya miche 114,416 katika wilaya ya Mvomero. Ilikuwa miche 40,000, Simanjiro miche 45,416, Kishapu miche 3,000 na Mpwapwa miche 26,000. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021, ofisi iliendelea kutekeleza mradi wa kujenga uwezo wa taasisi za kijamii kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwenye maeneo ya kaskazini mwa nchi ambapo kiasi cha shilingi milioni 80 na laki 5 zilitumika kukamilisha malipo ya kazi zilizosalia. Kazi zilizotekelezwa katika kipindi hiki ni pamoja na ujenzi wa skimu mbili za usambazaji wa maji safi na salama kwenye vijiji ya kambi ya Simba, Makuyuni na Jipe wilayani Mwanga, Ujenzi wa mfereji wa kisasa wa umwagiliaji wenye urefu wa mita 1800 katika kijiji cha Mabilio wilaya ya Same na ufungaji wa mitambo miwili ya hali ya hewa katika wilaya ya Same na Mwanga kwa lengo la kutoa taarifa za uhakika za hali ya hewa. Baraza la Hifadhi ya Mazingira, la Usimamizi wa Mazingira NEMC. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021 Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira yani NEMC kama msimamizi mkuu wa uzingatiaji utekelezaji wa sheria ya usimamizi wa mazingira sura 161 imeendelea kutekeleza majukumu yake kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa zangu zote ziingie kama Hansard katika Hansard kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa baada ya kueleza taarifa hiyo sasa naomba bunge lako sasa liweze kupitia kama kitabu changu nilivyowasilisha hapo miradi mbalimbali itakayotekelezwa katika mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Spika, hitimisho. Mheshimiwa Spika, nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambao Mheshimiwa Spika, muungano ambao una umuhimu wa kipekee kwa taifa letu na umekuwa ni uthibitisho au utambulisho wa taifa letu na kielelezo cha umoja wetu katika kudumisha amani, mshikamano wa nchi yetu. Mwaka huu muungano wetu umetimiza miaka 57 tangu kuasisiwa kwake. Ninatoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kuuthamini, kuuenzi, kuulinda na kudumisha muungano kwa lengo la kusukuma mbele maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kisiasa kwa faida za pande zote mbili za muungano. Mheshimiwa Spika, chini ya uongozi wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kiongozi wetu Dr. Isidori Philip Mpango akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein Mwinyi akiwa rais wa Zanzibar, tunapenda kushukuru sana kwa kazi yao kubwa kwa kuendelea kuenzi muungano wetu. Mheshimiwa Spika, maendeleo endelevu na uchumi wa viwanda hauwezi kupatikana bila kutunza na kuhifadhi mazingira. Kutokana na umuhimu huu, ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kuwa mazingira na maliasili za nchi yetu zinalindwa na kuhifadhiwa ipasavyo. Napenda kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge pamoja na wananchi wote kwa ujumla kuunga mkono juhudi za serikali katika kulinda na kuhifadhi mazingira kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi chacho. Maombi ya fedha. Mheshimiwa Spika, ili ofisi iweze kutekeleza majukumu na malengo yaliyopangwa, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liidhinishe maombi ya fedha jumla ya shilingi bilioni 28 708 milioni 348 elfu kama ilivyo ifuatavyo. Fungu 26 makamu ya ofisi ya makamu wa rais. Mheshimiwa Spika, ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 8 719 milioni 76 elfu ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida kwa mwaka wa fedha 21/22. Kati ya fedha hizi shilingi milioni 984, kati ya fedha hizi shilingi milioni 984 111,000 ni fedha za mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 7 734 965 elfu kwa ajili ya matumizi mengineyo. Fungu 31 Ofisi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Spika, katika fungu hili ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 19 989 milioni 272 elfu. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 13 138 milioni 484 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 6 850 milioni 788 ni fedha za miradi ya maendeleo. Bajeti ya matumizi ya kawaida inajumuisha shilingi bilioni 6 777 milioni 706 elfu fedha za mishahara na shilingi bilioni 6 364 milioni 778 elfu fedha za matumizi mengineyo. Fedha za mishahara zinajumuisha kiasi cha shilingi bilioni 3 27 milioni 908 mishahara ya watumishi wa ofisi ya makamu wa rais na kiasi cha shilingi bilioni 3 751 milioni 798 elfu mishahara ya watumishi wa Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira. Aidha, fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha fedha za ndani shilingi bilioni 4 280 milioni na shilingi bilioni 2 570 788 na ni fedha za nje. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Tunakushukuru sana kwa kusoma hotuba yako kwa umakini na ufasaha mkubwa. Ni watambue wageni wawili wa